Pale tulipoweza kuishia ndipo tutakapoweza kusonga mbele tena vile vile, wakati ambao mishale ilikuwa nashuka kwa nguvu.
这本书被武功
Jamaa anasema tufanye kitu gani? Tafute namna ya kutoka hapa, la sivyo tutakufa hapa pa.
不伤了，估计待会儿打起来，
Haiwezekani, hamna mpuuzi wa kutua katika sehemu kama hii.
收下了。我早就离世。
Tusaidiane kutafuta nafasi ya jinsi ya kutoka katika sehemu hii.
我以为交给
Mzee anasema kwamba baada ya uadui wetu uko pale pale, ingawaje mishale inatupwa na tunasaidiana hapa, lakini bado uadui uko pale pale.
不可不，还是柯大侠中
Sasa huu sio muda wa kuangalia uadui, tuangalie jinsi gani tunaweza kupambana na watu ambao walioko nje.
当此人。
Hey!
我把你们这么
Nasema nyinyi mnaongea kitu gani? Hawa wajinga watatupa mishale yao na hakuna hata mtu mmoja ataumia katika sisi. Mishale inarusha namna hiyo. Sasa kuna mtu mmoja huyu ni kama mganga huyu, akipiga hiyo filimbi, hiyo filimbi ni kwamba anawatuma hao nyoka.
不成多久。
Anasema hao ni nyoka maalum kabisa tumeandaa, nyoka wenye sumu kali sana. Tena hao ni nyoka kutumwa, sio kama nyoka wa porini wa kawaida. Nyoka hao ni wa kutumwa. Mzee anakuja kuangalia, nyoka!
罗儿，漫天花雨最
Wewe ni makini sasa. Rongweri. Rongweri akaanza kutumia silaha alizokuwa nazo. Huyu jamaa anazuia nyoka, akapigwa mshale mkono. Ase, unaye kapigwa mshale mguu. Mishale inakuja wakati nyoka nao anakuja. Mara kitu na nyoka anang'ata vibaya huyu. Hey! Ho! Wana hasira ni haja ya nyoka.
我咬一口会没命。
Ase jamani, mishale inakuja na nyoka anang'ata ase. Tafuteni jinsi ya kuondoka. Wakaona kuna sehemu ngazi ya kupanda juu. Wakakimbilia juu haraka sana.
师傅，
Mwalimu. Master mkubwa huyo. Sasa ikabidi atulie hapo kimtindo kwa sababu ndivyo ilivyokuwa kwa wakati huo.
这边坚持一下。师傅，我没事。罗儿，给他们。
菊花玉露丸，快点服下，可以暂时保住性命。
Sasa tufanyaje?
谢谢黄姑娘。
Sasa kuna nyoka akawa anapanda huku juu. Angalia nyoka jinsi walivyo. Hey! Nyoka huyo. Pewa kitu. Sai. Pewa kitu. Hao nyoka mzee walikutana kipigo.
军针还有。
Rumweri, angalia kitu cha kufanya, akaambia usijali.
没有了，师
我的天哪！
Hey, Mungu wangu, tafanyaje sasa hawa nyoka se?
被摔死，
Nyoka kama hao ni wabaya sana.
不能被
Haiwezekani. Tafanya kitu gani? Sasa acha kulialia, inabidi utulie.
要不把那个什么啊，
Sio kwamba nalialia se. Hao nyoka sio wa kuchezea.
咱们就都该写遗书了。
老
Hey, Mungu wangu.
关系大宋安危，怎
Mzee wa watu analia se, nyoka sio wazuri hawa.
人终有一死，若能死得起。
Sasa Dingi akaambia tulieni, kuna sehemu ya kupita.
对对对，你们，不过咱们都
Haya ndo mambo ya kusema sasa.
是人家的，
Sio mnatulia tu. Tafuteni jinsi ya tutakavyotoka. Akaambia angalia.
放在我的，还是交
Dingeri. Okay, sasa sikilizeni niwaambieni.
弟子愚钝，
Hapa inabidi watu wagawane majukumu. Wengine wapite huku, wengine wapite huku.
不要再，
Mwalimu anasema usisahau kisasi chako.
哎，你就收好吧。
Wewe unatakiwa kubaki kwa ajili ya kisasi. Akamwambia hapana, Dingeri, fanya mwalimu wako anavyokuambia huku. Mimi ni mwalimu wako pia. Lazima nina majukumu juu yako.
我告诉
Tuko hatarini hapa, nyewe mnaongelea upuuzi.
你，也会护你和武木一。
Lazima tuweze kufuata kile kinachotakiwa tukifanye kwa sasa. Sasa wakakubaliana. Lazima wafanye kinachotakiwa, yani kinachostahili kwa pamoja wao kufanya. Wakati huo Lauduo anapiga mahesabu. I say mambo hayo. I say
与其在这里等死，
kaambia huu ni upuuzi kabisa.
一起冲出去跟他们拼了！对，跟他们拼了！说得好，
Akaambia sikilizeni, hawa jamaa wameshajua kama tumepanda kujuu.
几分骨气，
Kwa hiyo hapa cha msingi na sekondari ni kuondoka kama jinsi nilivyowaambia, kuna sehemu ndogo tu ya kupita.
等等，
Ngoja kwanza.
我有办法。
Kwanza huyu ni adui, analeta idea, ni adui huyu. Lauduo akavunja mlango. Wanamuita Lauduo. Wanazama huko ndani kwa pamoja mzee. Hao mashujaa feki wengine wana vierere hawa. Mimi nawaitaga mashujaa feki, hawafagi, wanapigwa. Hey.
Angalia nyoka wampigwa visindano, wamedanja kimtindo. Nyoka wao kazi hao. Kibonge mdudu huyo. Kiparangoto katoka anasema sasa kiparangoto manundu huyo. Hukujua hamna mtu yeyote ase.
包围了，人不可能。
Sasa kwa au wampitia wapi sasa? Lazima tujue wapi walipopitia. Kuja kucheki kuna kitu kama andaki katika hiyo sehemu. Huyu jamaa akaona. Anasema mfalme mdogo, kuna andaki liko hapa. Andaki anasema ndio. Njoo angalia hapa chini. Kuna sehemu ya kupitia iko hapa, ni andaki hili. Kuja kucheki.
果然有个面。
Hawa mafara wanahisi wameshapita, kumbe bado. Hapa ndo wamepitia na muda sio mrefu tutawakamata. Ni huku huku.
中请醉仙楼的老
Wakaamua wao walipitia huku chini wakati stories zikiendelea.
已经没想到
Wengine walikuwa wameumia au ikapigwa mshale, kuna mwingine aling'atwa na nyoka, alafu ukifanya yani plus mwalimu wake na bwana mdogo master namba 1 yule. I say balaa liko hapa. Kuna sehemu anakuja kutokea. Ni kama temple fulani hii sehemu. Mtu hawezi kujua kaa kuna mlango sehemu hiyo, kama kuna andaki chini ya hilo temple, yani chini kidogo tu ya sanamu hapo ndio mahali pa kutokea. Je, ungekuta watu wanafanya ibada ndio ingekuwa balaa. Ambia ala, hivi kumbe kuna sehemu ya kutokea huko. Wakatoka Mzee Mahmudu Saiki pamoja na binti Matoisi wanasema tunashukuru sana, kwanza umetusaidia.
这就严重
Wewe mnamshukuru mtu ambaye hana maana yoyote. Kaambia hapana, huyu mtu ni muhimu sana kwetu. Kaambia ngojeni kwanza mimi ndugu zangu. Haya, twendeni, twendeni, twendeni. Haya, nendeni. Jamaa kaambia waende. Matoisi hao wanamsikiliza kweli, maana ni kakao mkubwa huyo.
也不愿跟你说明。
Akaambia sasa unafikiri ni kitu gani kinatokea?
这是我死了以后，无颜面对我那五位弟兄。
Mimi bado kisasi changu hakijaisha.
你说明，
Ingawaje naamini kabisa ndio umeniulia ndugu zangu.
我黄老
Akaambia bado kauli yangu ni ile ile tu.
心
Ikiwa wewe unaamini mimi ndo nimefanya hivyo, basi ni mimi. Ndio hivyo tu.
爹，你先走吧。
Baba, hapana, usikubali hilo.
都在这个。
Anasema mwanangu, hawatakuwa na chochote cha kunifanya hawa.
我，爹，替我照顾好师傅。
Wazee wao wakakutana.
老头，你先别走。
Kaambia, hey, sasa mimi nabaki na nani? Mzee Mahmud Saiki kaamua kumchukua babake na binti.
又有事
Sasa akabakia anasema
啊？
ha?
不杀了他，深仇大恨
Akaambia sasa tufanyaje? Kwa sababu naamini kabisa maadui bado wako na wanatufuatilia.
就会一直。
好，我现在就去找去。
Wewe uko sawa kabisa wewe. Ngoja, ngoja mimi niende huku.
看这回求签日。
Binti kabaki katikati anajiuliza, nimfuate babangu, nimfuate Jingeri? Nijue kama Jingeri ama kama bwana mdogo Jingeri, Jingeri ataweza kupata shida, ataweza kupata matatizo, hakuna mtu wa kumsaidia zaidi yangu. Binti akaona ni bora kufata vile anavyotaka. Lakini ghafla huku mjini bwana mdogo Jingeri ama Gojin anapita katikati mjini huku anakutana na Kisanga. Vikosi vya polisi ya askari majeshi ya pamoja na wao mashujaa wanakutana. Kama leo tumekutana wewe, tutakuchapia hapa hapa. Na bahati mbaya wako na mishale mzee, huku mishale huku nchale, kulia nchale, kushoto nchale, mbele nchale, nyuma nchale, chini kuna miba, juu ni balaa. Mishale! Wow. Kaachiwa vitu. Hey, dogo pamoja na mwalimu wake. Mwalimu ni kipofu, kumbuka anatumia ufahamu wa sita. Wanaita six sense. I say. Kwa hiyo mishale mzee ni kitu bure tu. Wanakataa mishale namna hiyo. Jaribu na wewe siku moja ukipigwa mishale na wale wamang'ati wale. Mara mwalimu kapigwa mshale huyo.
你快跑！
Akaambia se, Jingeri, hawajinga wamekusudia kutuua mwaka huu.
这丧命！
Kapigwa kwanza hiyo kitu chake utalini hatari wewe bwana mdogo. Wataipenda. Ngoma ikavutwa namna hiyo. Sante. Pita na mang'ati kadhaa namna hiyo. Jamaa zangu wanakuja, dogo anakataa namna hiyo. Ha. Hao wanakwenda kumshambulia mwalimu. Mara kachanga amepigwa sasa. Kuna mtu kamsaidia mwalimu. Alikuwa ni binti. Ha. Binti yuko tayari. Wewe kiparangoto wewe. Kwa mtoto wa kike mzee anakuaga na vijabali vyake vinachapa hivyo vijabali vya baba yake vile.
Wewe mjinga, umeingilia kesi sio kuhusu. Akaambia sio kesi ambayo inanihusu, hii kesi inanihusu sana.
你们求生不得，
Hamwezi kumpiga Gaojin pamoja na mwalimu wake. Sasa hicho kipigo nilichokupiga hicho ni kisumu hicho.
阴谋诡计！
Lazima upate antidote.
亲手扒你，抽你的筋。
Mwalimu, jaribu kuamka kwa sababu na kutoa hapa nao mafara hawa hakuna atakaye kugusa. Akaambia unakuja kufanya hivi kwa sababu ya kulipa makosa ya baba yako, si eti? Hiyo yote haiwezi kusaidia kitu. Gaojin bado anapigana.
我会照顾好你大叔。
Binti akafikiria cha kufanya, lazima amsaidie mwalimu wake, nani jamaa yake. Huku taarifa inaletwa, kuna kitu kimetokea.
废物！
Gaojin wamemkosa, wameshindwa kumchukua kwa sababu binti kamsaidia.
猴头
Yaani ameshindwa kumkamata Gaojin.
呢？
Akaambia tulia.
他们中了我的阴，
Gaojin anataka kujifanya mjanja, lakini mimi na uhakika kwamba tutakuwa na nguvu ya kumkamata tu.
派人
Lazima tukae sehemu kupanga information.
快去！
Akaambia haraka nendeni kule. Kwenda! Wakaondoka haraka haraka. Sasa pembezoni kidogo binti alimchukua mwalimu wake na Gaojin akamleta huku.
你
Mzee anasema, binti, wewe unahangaika kwa ajili ya kutaka kunisaidia, lakini nikwambie kwamba maisha yangu mimi nilishafanya kuwa sio chochote, sio lolote.
先楼我本逃，刚才你就
Ningali basi ni kwa mantiki ya kile ambacho nilikuwa nakifikiria binafsi, na ndio maana mpaka sasa
感谢我重伤在身，
mimi pamoja na ndugu zangu ambao nilikuwa nikiishi nao, ndugu zangu saba, tumehangaika sana. Kwa hiyo wewe tafadhali niache, ndugu zangu saba hawapo tena, wewe nenda tu, na sababu ya yote ni baba yako wewe.
报不了仇了。
又没有，我为什么要打？
Akaambia, lakini mwalimu, unaaminije ama wewe ukiwa kama mtu mwenye masharti katika hatua kubwa duniani, unaaminije kuhusiana na hilo?
你想让我走？
Kwanza akavuta ule mshale akautoa. Huyu binti ni shida. Kamkabidhi huo mshale. Huu ni upuuzi, usinipe. Akaambia ni mshale ambao umekupiga wewe, kwa hiyo huwezi kuwa upuuzi. Akaandaa dawa baadaye.
他若心存恶念，
Mzee anajiuliza, huyu binti anajitahidi kadri ya uwezo wake. Letea dawa kabisa.
你难道还能安？
Sasa angali basi angelikuwa ni mtu mbaya angechukua nafasi hii kunimaliza hapa hapa.
被他迷惑，
Lakini anachukua nafasi hii kunihudumia, kunipatia chakula, dawa. Anapewa chakula na anatingisha kiberiti kwanza.
耳朵有
Binti anaambia bila kula hutapata nafasi ya kuweza kulipa kisasi. Mwaga chakula huko mzee.
啊，有的人肚子饿了，
Akaambia sikiliza nikwambie.
你呀，饿着吧。
Lauduo anafahamu siri fulani ambayo imejificha,
你心肠歹毒，静儿是不会再跟你在一起了。
na lazima Jineri aweze kulipa kisasi juu ya kilichotokea.
别放过任何一个地方！
Mara ghafla akasikia sauti. Binti akajua nje tayari kuna askari.
不用你，
Mzee anambia niache bana.
要是被
Akaambia askari wameshazunguka katika sehemu hii.
报仇，
Wakikamata hawatakuacha, manake watakuua. Okay, hapo alikubali. Kwa sababu tu ya askari wale. Sai. Mara ghafla yeye. Waliondoka katika hiyo sehemu. Waliondoka katika sehemu ile wakaja mpaka maeneo hayo. Mpaka sasa hivi hatujajua Gojin wapi alipoelekea. No. Walizama katika jengo hili. Wakaingia kundani. Binti alifunga mlango kwa sababu sehemu hii kidogo ni sehemu ya kutishatisha kidogo, yani sehemu ambayo iko kipekee yake, imetulia tu.
像很久没有人来了，知道的。
Sema sasa mwalimu, hii sehemu tutatulia kwa muda. Tutajificha hapa kwa sababu hawa watu sio watu wazuri wakitufuatilia.
我弟，
Naelewa hilo. Lakini mpaka sasa nimeumia. Sijajua Gojin ni kitu gani ambacho kitamkuta.
这是一项气
Anasema hapa ni sehemu ambayo iko kama jengo la mashujaa.
雄，
这你都不知道。
Mzee anasema jengo la mashujaa.
铁枪王彦章，
原来他就是
Anasema kwamba huyu shujaa anaitwa Wang Yezang. Wang Yezang, shujaa huyu ambaye sanamu lake liko hapa, ni mmoja kati ya mashujaa wakubwa sana ambao walikuwa na nguvu za ajabu.
身首异处，又逞什么大英雄？
Basi mzee akakaa chini ya sanamu la Wang Yezang.
铁铸的，那还能有假？
Sasa binti akasogea katika ile sanamu. Kuna kitu alikuwa anacheki hapo. Kagusa hiyo. Huo mshale ambao uko hapo, ni kama liupinde fulani. Kama li Yani kama vile lisilaha fulani la ukweli liko hapo. Akawa anajaribu kupiga piga hiyo fimbo. Tafuta hiyo fimbo hapo. Akatoa ile ncha akabakisha hiyo fimbo peke yake.
我把你的铁杖弄断了，
Anasema kwa sababu ulikuwa unahitaji fimbo na fimbo yako imepotea ile. Kwanza ilivunjika.
去防身不行。
Sasa itumie fimbo hii hapa kwa kukusaidia kwanza kutembelea na pia itakusaidia kwa kupigania.
这个
Kamata hii. Bado hataki msaada.
科的张扬
Anasema kigoma msaada wangu, basi ujue watu watakuulia hapa hapa kirahisi tu. Na hakuna shujaa atakayekuwa amekufa kwa aibu kama wewe, maana utakuwa umeuawa kirahisi bila kupambana. Kamata silaha yako. Binti akamwekea silaha. Kama hataki silaha kweli aache. Na ni fimbo yake ya kutembelea. Binti akakaa kule mbele.
4张7
Akawa anajiuliza itakuwaje sasa kuhusu mzee? Je, mzee akiamua kufanya kitu chochote kibaya juu yake itakuwaje?
未了。
Huku akiwaza, je, kuna siku ambayo pia bwana mdogo atamuelewa basi. Basi binti akawa anapitiwa na usingizi. Maana usingizi nao ni kitu muhimu sana, alafu ni kitu ambacho huja tu ghafla bila kujua. Binti akalala. Mzee anatumia ufahamu wake wa sita, yani kama mtu anayeona tu, yani hamna tofauti sana. Zaidi ni kwamba yeye njia tu aone. Akagundua binti amelala. Basi mzee akajua hii ndo nafasi ya pekee iliyobaki ya kumaliza mtoto wa kike.
我这一仗下，
Sema pumbavu, sasa nakuua kirahisi rahisi tu.
我也让那黄老邪丧女之痛。
Tena
但是逍遥你，
na nitakuwa nimelipa kisasi kizuri na nitakuwa nimemfanya Gaojini akabakia kwa amani tu
我岂能恩将仇报啊？
bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote.
是了，杀了他之后，
Hapa sina haja wala sina budi ya kumwacha mtoto wa kike, maana yeye ndio sababu ya Gaojini kuwa dhaifu. Kwa mantiki hiyo udhaifu wa Gaojini utaisha. Anataka kupiga tu, akasikia watu wanaongea huko nje.
好，进去。
Wanaongea se, Oyang, mimi nakwambia ni kweli, tutawakamata. Tukamwambia yeye sawa. Kumbe Oyang, yani Lauduo pamoja na familia nzima na mfalme wanaingia katika jengo lile lile. Teki mambo hayo. Wakafika hapo. Kwa hiyo mzee akawa ameshindwa kufanya kitu chochote juu ya mtoto wa kike yule. Akawa binti tayari amekwisha kuamka. Wao wakazama katika sehemu hii. Fika hapa inabidi kuangalia kwanza kama usalama upo wa kutosha. Mfalme mdogo anaangalia kuna kule. Babako mkubwa Lauduo yuko hapo. Aise. Kagua kwanza mazingira vipi? Imamba sana. Wakaamua kuchoma na mishumaa katika sehemu ile.
人呢？哦，好像不在这里。
Vipi? Hamna kitu, anasema hapa ni salama kabisa. Yaani hapa Warangi wanakuambia imamba sana. Sasa sehemu hii inaonekana kuna mtu alikuwa amekaa. Chale yako alishikwa na machale. Kwamba kuna alama mbili za makalio ya mtu alikuwa amekaa sehemu hiyo. Hii ina maana kwamba kuna mtu alikuwa hapa. Dogo kajificha, binti kajificha hapo ndani. Mfalme mdogo anazidi kusogea. Binti kajificha pamoja na master wake na bwana mdogo Gaojin. Wanarudi kimtindo namna hiyo. Mzee kabidi ajiandae tu. Mfalme mdogo anaangalia kimtindo. Taka kufunua kuangalia. Wow.
好兄弟，
Mara nimekuja. Wewe kaka mzuri. Unajuaga huyu kichana muitaga mfalme mdogo kaka mzuri eh?
是傻，
Huyu ni Shaku.
你什么时候来的？
Akabona nataka nini?
你们都
Nyie wote Kwanza wewe nilikupa fimbo yangu. Iko wapi fimbo yangu? Binti anasema alafu siku ile wewe Shaku lazima kuna kitu anajua. Akamwambia ondoka. Wewe kichaa.
傻姑怎么？
Hebu mtoe kichaa hapa. Akamwambia hamna, Shaku lazima kuna kitu anajua. Na ndio maana mfalme mdogo anataka Shaku atolewe haraka.
一失嘛，到郭靖反而惊动了。
Mara Kangeri, sisi tunataka kumpata Gaojin kwa urahisi. Sasa tumekuja kukaa hapa ili weje? Lazima tumpate Gaojin.
难道我还会？
Akaambia sikiliza baba,
官府
huyu kichaa ana lolote la kufanya na sisi. Yaani ana biashara yote na sisi.
找郭靖、黄蓉
Anasema kama Shaku atakuwa anafahamu jinsi gani tunaweza kumpata Gaojin, Ama akawa mbinu ya kumpata Gaojin ni vizuri.
与黄蓉
Akaambia Gaojin, kumbuka, pamoja na Rongweri, wao wawili wao peke yao ndo wanaweza kufanya kitu ambacho kinaeleweka, na wao ndo wanafahamu kuhusiana na kitabu zaidi na hata pia mambo mengine. Akaambia, lakini sikiliza nikwambie Kang'iri, mimi nikiwa kama mwalimu wako usiogope kitu chochote, nakwambia hivyo.
不是可以在
Basi tuko katika episodi ya 92 katika picha safi kabisa ukweli, wanaita Heroes 2017 93 nafuata mitamboni bila mashaka na jifalme la kwanza vidole sita Tanzania, mavidole mnyama unyamani, babako mkubwa Mwaka Sege. Tuko sambamba kabisa, usikose The Poison Book inasonga mbele nayo tayari iko madukani. Kazi kwako. 0753657787 na 07 0672773520. Unanipigia simu, tunakuwa hewani, tunawasiliana mwanzo mwenga, au sio? Twende kazi.